Ardhi Mtaji Investment Limited, wataalamu wa kupima na kuuza viwanja, wanawatangazia Watanzania wote kwamba wanatoa ushauri kuhusu ardhi bure. Hizi ni huduma wanazozitoa: wanauza viwanja pamoja na mashamba, wanapima viwanja na mashamba, wanasaidia kupata hatimiliki ya viwanja, wanachora ramani za aina zote, wanathaminisha ardhi na nyumba, yani valuation. Sambamba na hayo, wanauza na kukodisha vifaa vya upimaji. Wanapatikana Nyansaka, Mwanza, kwa anwani 11012 Mwanza, na kwa mawasiliano wapigie simu nambari 0658162435 au 0620562435 au 0621878793. Kwenye barua pepe yani email wanatumia ardhimtaji@gmail.com na kwenye Instagram wanatumia ardhi_mtaji. Ardhi Mtaji Investment Limited ni kwa ajili yako.
Asante Vidox kwa hizo maswali mawili. Nitaanza ya kwanza. I agree, nimeona Harmonize akipost malalamiko kwenye mtandao. Upande wake amelalamika kwamba hapati reports. Ya pili amelalamika hapati mapato yake ya mauzo. Upande wa mapato amesema pia msanii wake Ibra hajapata mapato yake, na pia unasema tumefanya investment kwenye kazi zake lakini hatumlipi na hajawahi pokea hela kutoka Ziiki kuhusu mapato yake. So nitaanza ya kwanza hapa. Harmonize ni msanii wetu, amekuwa chini ya Ziiki sasa hivi ni kama miaka miwili mitatu amekuwa chini ya Ziiki. Of course akiondoka pale sehemu alikuwa ndio akakuja Ziiki. So tulikuwa na mazungumzo na yeye alipotoka, akasema anatafuta kampuni ya kumsaidia kufanya distribution, kumsaidia kufanya publishing, ndio akaona Ziiki ndio kampuni yenye inaweza kumsaidia. Tukaingia kwenye mkataba na Harmonize kwa ajili ya distribution, kusambaza muziki zake kila sehemu. Tukiendelea na hiyo mkataba, pia Harmonize akasema kuna mapato yake ya publishing hajawahi pokea. So tukamwambia, tukamweleza Ziiki ni kampuni ya distribution, lakini tunaweza kumsaidia kutafuta kampuni yenye inaweza kumsaidia na publishing. So akasema ni sawa, nawapa ruhusa ndio unitafutie hiyo kampuni tuweze kufanya kazi nao. Lakini before tuendelee kufanya hiyo kazi, tukamwambia tunahitaji kusaini mkataba yenye inasema unatupa ruhusa kama kampuni kukutafutia kampuni yenye itakufanyia publishing, alafu tukipata hiyo kampuni pia wao wanahitaji kusaini mkataba wetu, ndio iwe kwenye document that tumefuata kisheria na wewe pia umefuata kisheria. So tuna mikataba ya Harmonize yenye ametia saini kukupa hiyo nafasi ya kufanya distribution za mapato, distribution za content yake na kukusanya mapato na pia kumfanyia publishing. Pia akazungumzia that hapati mapato. Hiyo sio kweli because kila mwezi venye nimesema, kila msanii kama umefikisha tunaita threshold, so kuna minimum amount yenye kila msanii ako nayo kwenye mkataba yake. So ukifikisha hiyo minimum amount tunahitaji kukulipa. Kama hujafikisha hiyo mwezi hiyo minimum amount, hiyo amount yenye umefikisha inapandishwa kwenye mwezi yenye inafuata. So upande wa Harmonize amekuwa akilipwa kila mwezi, lakini sasa kulingana na claim zake za msanii wake pia hajalipwa. Harmonize amekataa kusaini invoice. So tumekuwa tukimtumia invoice, amekataa kusaini hiyo invoice. Na venye tu nimesema, hatuwezi lipa msanii yoyote yenye ako chini ya Ziiki before asign invoice, before atie saini kwenye invoice. So unahitaji kutia saini kwenye invoice, ukitia saini kwenye invoice ndio tunakulipa mapato yako. Lakini tumekuwa tukifuatilia, tumekuwa tukizungumza naye, tumekuwa tukizungumza na timu yake.
Na pia amekataa kusaini. Pia alikuwa na malalamiko kuhusu ripoti, hawezi kuingia kwenye system, hawezi kudownload, Ziiki haimtumi reports. Venye tu nimesema, wasanii wetu wakiingia Ziiki tunawapatia credentials, so tunawapatia email, tunawapatia password, ndio, na hiyo email ni email yenye wameingia Ziiki nayo. Tunawapatia email, tunawapatia password, wanaenda kwenye system. Wakipata changamoto yoyote kuingia kwenye system, wanajua team. Team ya Harmonize wanatujua, tunaongea nao kila wakati. Wakati wakipata changamoto pia tunawasaidia kuingia kwenye system, tuna download hiyo ripoti. Venye tu nimesema, hizo reports zinaweza kuchukua muda because ni content kubwa sana kutoka platforms tofauti. So tukipata ripoti kutoka hizo platforms, tukipata ripoti kutoka kwenye hizi streaming, audio, video, ringback tones, zinakusanywa kwenye system, zikiwekwa kwenye system unaweza kuzidownload. But hata sasa hivi tukiingia kwenye system na tuingie kwenye account yake ya Harmonize, tunaweza i-download.
Mnasema ya kwamba hasaini invoice. Sababu ameeleza ni nini? Ana malalamiko kwenye hilo. Na kuhusu swala la kutokuona ripoti alafu hawasiliani na timu mpaka anakuja mtandaoni, ina maana kuna shida. Je, shida ni nini? Yaani nyinyi kwa kufanya uchunguzi wenu mmegundua shida ni nini? Kwamba kampuni yenu na Harmonize mawasiliano yako sawa, kila kitu kiko sawa, ama kuna namna, kuna mmoja kazira, ama kuna mmoja tu anasubiri mkataba uishe, maisha mengine yaendelee? Kwa sababu hata nikiangalia ile pale simuoni Harmonize pale, naona wasanii wengine ila Harmonize simuoni pale.
Na by the way, mimi naitwa Ali au Elmando kutoka Bongo 5. Kwa kuongezea kwenye swali la Vido, Harmonize ni msanii mkubwa sana Afrika na duniani, na I think ni mmoja wa wasanii wakubwa ambao wapo Ziki. Msanii anapokuwa anatoa malalamishi hivi, na Ziiki ni taasisi kubwa, kwa I think inafanya kazi na Wanda kitu kama hiyo. Msanii mkubwa kama Harmonize anapokuwa na raise malalamiko kwa kampuni kama Ziiki, tayari anaitia doa. Nyie mkiona msanii analalamika alafu anaongea uongo, kwa sababu wewe unachotueleza hapa ni kwamba Harmonize amedanganya jamii kwamba ana tatizo, kumbe hamna tatizo, au yeye ana mambo yake. Yeye anachosema halipwi na Ziiki. Jamii nzima inaamini Harmonize hajawahi kulipwa na Ziiki. Even ngoma yake ya single amesema hajawahi kuchukua hata shilingi 10. Sasa nyie kama msanii kama Harmonize analalamika na anatia doa kampuni kama Ziiki, wakati wasanii wengine wanatamani kufanya kazi na Ziiki, hamuoni kwamba inawaletea tafaruku na wasanii wengine kupitia kwa msanii mmoja tu ambaye ni Harmonize?
Okay, asanteni, asante Ali kwa maswali. So upande wetu ni ukweli, tukiona msanii wetu kama Harmonize akienda kulalamika inakuwa changamoto kubwa, lakini nataka niwafahamishe kwamba Harmonize akija Ziiki tulikuwa na makubaliano, na hiyo makubaliano iko kwenye mikataba, na hizo mikataba Harmonize ako na kila kopi ya mkataba, na kwenye mkataba kuna clause yenye inasema kama uko na changamoto na kazi, kama kuna shida imetokea, unaweza kuongea na watu wenye kwenye kampuni ndio ufaidike. Upande wa Harmonize kulalamika ilikuwa issue ya publishing, si upande wa distribution. So ndio maana nikasema tunamsaidia na kazi zake za publishing, lakini sisi sio kampuni ya publishing. Ndio tukatafuta kampuni ya publishing, ndio tukamwelezea Harmonize, tushapata kampuni ya publishing, wanasema hivi na hivi na hivi, tunaomba utupe the go ahead ndio tuendelee. Harmonize amekataa kutupa the go ahead, akasema ni sawa, nishapata kampuni yenye nataka wafanye kazi zangu za publishing. Lakini kumbuka tumeingia kwenye mkataba na yeye, alitupa hiyo ruhusa ya kumtafutia kampuni. So sisi tunafuata mkataba wetu yenye inasema tunahitaji kumsaidia kutafuta kampuni. CEO wetu alisafiri hadi the UK, ndio akaenda akafanya kikao na our publishers, waka Wakaongea kuhusu publishing za Harmonize, ndio akarudi akakuja Tanzania. Pia tuliongea naye tukamwambia tumepata hii kampuni na hii kampuni wanasema hivi na hivi na hivi, lakini mkae mkijua upande wa distribution ni tofauti sana na publishing. Saa zingine publishing, kupata mapato kutoka kwenye publishing inaweza chukua muda, na muda inaweza kuwa miaka 5, miaka 10, because inachukua muda kukusanya, because kukusanya hiyo publishing ni kama mziki wako icheze kwenye movie nchi ya India. So ikicheza huko nchi ya India kwenye movie ama kwenye TV show, kuna hiyo kampuni inahitaji kukusanya kwenye hiyo platform, kama icheze kwenye platform nyingine duniani ndio ikusanye. Upande wa Harmonize hana hiyo patience, so anadhani hatumsaidii kutafuta publishing, mapato yake ya publishing. Lakini kila kitu yenye anaenda kulalamika kwenye mtandao, pia tumezungumza naye, tumemweleza tumekuwa tukiwasiliana na wewe, kama umekuwa na changamoto ukuje kwetu utuambie, because ukija kwetu kuomba investment haukwenda kwa mtandao kusema mimi nimeenda ZIIKI, nimeomba hela ya investment ya aina gani na gani ndio inisaidie na kazi zangu. Lakini upande sasa ukiwa na changamoto yenye tunaweza zungumza kuhusu hiyo changamoto, anaenda kwenye mtandao. Lakini upande wetu, because hii kesi ni kubwa sana, kuna vitu venye siwezi zungumza kwa sasa hivi. Kesi iko na COSOTA na BASATA, so pia COSOTA na BASATA wameingia, ndio tunawashughulikia nao, Harmonize pia anashughulikia nao, alafu ndio tutajua venye tutaendelea. Lakini upande wetu bado tunamsaidia, bado anatutumia nyimbo. Ibra alikuwa na nyimbo Ijumaa yenye iliyopita, tukaipokea tukafanya ingestion. Pia ngoma za Harmonize zenye zimetoka after Single Again pia tumefanya ingestion, ndio tumezisambaza na tunamsaidia upande wa promotion na marketing. Hapo hujaona Harmonize kwenye hii bana, lakini hii bana ilikuwa kwenye kikao yetu ya mwaka jana yenye tulikuwa na kikao ya Spotify. Lakini pia najua umeona Harmonize akisema tusiweke kwenye poster, tusimsaidie kusambaza muziki wake, lakini upande wetu tuna mkataba naye, tunahitaji kumsaidia kusambaza muziki wake. So hatuta ni kazi zake ndio, because tuko na hiyo changamoto na yeye, tutaendelea, lakini tutasubiri COSOTA na BASATA waturudie na watueleze tutaendeleaje na kazi zetu.
Ardhi Mtaji Investment Limited, wataalamu wa kupima na kuuza viwanja, wanawatangazia Watanzania wote kwamba wanatoa ushauri kuhusu ardhi bure. Hizi ni huduma wanazozitoa. Wanauza viwanja pamoja na mashamba, wanapima viwanja na mashamba, wanasaidia kupata hatimiliki ya viwanja, wanachora ramani za aina zote, wanathaminisha ardhi na nyumba, yani valuation. Sambamba na hayo, wanauza na kukodisha vifaa vya upimaji. Wanapatikana Nyansaka, Mwanza kwa anwani 11012 Mwanza, na kwa mawasiliano wapigie simu nambari 0658162435 au 0620562435 au 0621878793. Kwenye barua pepe yani email wanatumia ardhimtaji@gmail.com na kwenye Instagram wanatumia ardhi_mtaji. Ardhi Mtaji Investment Limited ni kwa ajili yako.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu.
Na kukupa mwonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.